Asante na karibu sana. Asante kwa kuendelea kuwa mfuatiliaji wa vipindi vya Dr. Nazar na Afya. Leo ningependa nizungumzie changamoto ya wanawake kupoteza hamu ya tendo la ndoa. Sababu kubwa za wanawake kupoteza hamu ya kufanya tendo la ndoa, sababu ziko mbili. Sababu ya kwanza ni maambukizi katika njia ya mkojo, yani UTI, au maambukizi katika nyonga ya kizazi, yani magonjwa ya zinaa au PID, yani magonjwa ambayo yanashambulia via vya uzazi. Kwa hapa naongelea magonjwa kama kaswende, kisonono, naongelea bacteria vaginosis, naongelea magonjwa yote ambayo yanakuja na dalili za mwanamke kutoka uchafu, aidha uchafu mweupe, wa njano, wenye harufu, hauna harufu, au pia anapata na miwasho. Mwanamke ambaye anapitia changamoto kubwa ya kupoteza hamu ya kufanya tendo la ndoa, au anapata maumivu wakati wa kufanya tendo la ndoa, au uke wake ni mkavu sana, lazima atakuwa anapitia hizi changamoto mbili ambazo nimekwambia, aidha ana shida ya maambukizi katika njia ya mkojo au ana maambukizi katika via vyake.